Ni mmoja wa wafu, John Kamau. Hapa ni nyumbani kwake mwituni Dagoretti. Maiti yake ikapatikana hapa Soko Mjinga katika msitu wa Kinale. Ni mmoja wa wale watu 14 wanaodaiwa kupigwa risasi na kuuawa. Matone ya damu bado yapo na hata ishara ya magurudumu ya gari lililoacha maiti hapa. Mara ya mwisho Kamau alimwaga mkewe na wanao wawili na kuwaarifu anaelekea eneo la Kinoo.
Alikuwa nako side za Kinoo, yani sometimes anaenda na route ya nini ya gari.
Kamau tuliongea na yeye siku hiyo asubuhi, alinipatia shilingi 200. Alikuwa hajisikii vizuri. Iko dawa nilikuwa nimemletea kutoka Kawangware, zile zinauzangwa na wale watu wa kutembeza. Akaniambia, baba, enda uninunulie dawa ile ulinunulia mimi uniletee.
Baadaye akawasiliana na jamaa zake na kuwaarifu wametiwa nguvuni na maafisa wa polisi wa kituo cha Kinoo katika kijiji hiki cha Dagoretti. Wengine watano wanaomboleza maafa ya watu wao.
Alipiga simu akasema nimeshikwa na askari wa Kinoo. Hiyo simu peke yake. Sasa kutoka hapo hatukurudi kumuona tena.
Siku 10 baadaye maiti yake ikapatikana katika hifadhi ya maiti ya City. Mwilini anayo majeraha ya risasi. Na hapa katika hifadhi ya maiti tunathibitisha kuwa maiti 6 kati ya tarehe 16 na tarehe 18 mwezi huu zilisafirishwa na gari la polisi la kituo cha Lari, na maiti hizo zilikuwa zimeokotwa katika msitu huu wa Kinale. Ni maiti zenye majeraha ya risasi kichwani, shingoni na kwenye roho, umri wa waathiriwa ukisemekana kuwa kati ya miaka 30 na 20. Na tunapoelekea kwenye msitu huu, purukushani aina yake, maafisa wa msitu wakijaribu kututia nguvuni ili Wakenya wasifahamu kinachoendelea ndani ya msitu huu.
Sasa mtu akiuawa hapa ni kazi yangu kujua nani amemuua.
Michirizi ya damu bado imesalia katika wiki mbili baada ya mauaji hayo kutekelezwa. Isijulikane ni nani aliyesababisha maafa. Ni watu 14 wanaodaiwa kufariki katika mauaji aina hii. Je, ni maafisa wa polisi na wakaamua kutupa miili hiyo katika msitu huu? Ni mauaji ambayo chanzo chake bado hakijulikani. Purity Mwambia, KTN Leo, Soko Mjinga, Kinale.